Akaulizwa na Jibril, unajua hapo uliposali ni wapi? Akasema sijui. Akamwambia hapo uliposali ni Jabali Sinai, mahala ambako Nabii Allahi Musa kaka yako alipewa amri 10 za Mungu katika mbao mbili za mawe. Na ikumbukwe hapa katika historia ndipo ilipoanzishwa dini ya Judaism au dini ya Mayahudi. Kuna watu wanasemaga Uislamu ulianza wakati wa Muhammad au Uislamu ulianza baada ya dini zote. Si kweli. Nabii Musa alayhi salatu wasalam alikuwa mnyenyekevu Muislamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura ya 10 aya 84. Hata ukisoma 9:15 Matendo inaonyesha kwamba Nabii Musa na watu wake walikuwa wakihubiri habari zake katika kila Sabato ndani ya masinagogi. Wanaohubiri katika masinagogi ni Waislamu. Kwa hiyo Nabii Allah Musa alayhi salam alikwenda hapa akapewa amri 10 za Mungu katika mbao mbili za mawe, na alikaa mlimani siku 40. Alipoteremka alimkuta Harun na anapambana na mtu anaitwa Musa Samiri. Musa Samiri ni kizazi kutoka katika familia ya wana wa Israeli ambaye yeye aliamua kutengeneza ndama wa shaba, akawa amemtia vitu mdomoni akimwelekeza upande wa upepo, analia kwa sauti pa. Jambo hilo likapelekea kufanya wana wa Israeli kundi lao wakamwamini na kuamini huyo ni Mungu, kwa sababu Musa alikaa juu ya mlima kwa siku 40, wakawa wanaamini hawezi kupona, mtu hawezi kuishi siku 40 kwa chakula kidogo alichokwenda nacho. Kwa sababu hiyo Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Musa alayhi salam aliporudi akamkuta Musa Samiri ameshaanzisha dini nyingine iliyokuwa ikiitwa dini ya Wasamaria, ya watu wa Samali, ambao hawa baadaye ndio wakajulikana kama dini ya Judaism. Hawa watu wa Samaria au watu wa Samali, watu wa Samiri walipokuja katika mji wa Yerusalemu, kabla ya kufika Yerusalemu, kundi hili likatengwa, wakawa wanasafiri ndani ya safari hiyo wanarudi Yerusalemu, kundi hili likiwa limetengwa. Hata walipofika katika nchi ya Palestini, nchi ya ahadi, hawa walipokwenda kuanzisha mji wao, wakaanzisha mji wa peke yao, na Mayahudi wanaoamini Torati wakawatenga hawa Mayahudi wasioamini Torati, wasioamini kiama, wasioamini wala habari ya maandiko matakatifu ya Mungu. Viongozi wao hawa wakawa wanaitwa Masadukayo, na viongozi wanaoamini Torati ambao waliamini uwepo wa Mungu wakaitwa Mafarisayo. Kwa hiyo kwa Mayahudi, Judaism dini yao, viongozi wao huitwa Masadukayo, na hawa wanaoamini Torati na Mungu huitwa Mafarisayo. Kuna tofauti ya Masadukayo na Mafarisayo. Masadukayo hawaamini uwepo wa Mungu, hawaamini kiama, wala hawaamini malaika, na hawa ni Wasamaria. Ukitaka kuwajua hawa, rejea katika historia ya Bwana Yesu. Siku ile mwanamke mmoja anayetoka mipaka ya Kanaani alipomwendea katika ile 15 Mathayo, alipomwendea 7:15 Mathayo, mwanamke mmoja Mkananayo, mtu wa Kanaani wa mipaka ile ya Samaria na Kanaani, alipomwendea Bwana Yesu akamwambia, mwanangu amepagawa na pepo, unirehemu Bwana, maana mwanangu amepagawa na pepo. Yesu akamwambia, si vema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yesu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea wa nyumba ya Israeli. Yule mwanamke akamwambia, hata hao mbwa hula makombo yatokayo katika meza za bwana wao. Naomba unirehemu, maana mwanangu amepagawa tena na pepo. Wanafunzi wakamwendea Bwana Yesu akamwambia, muache huyo, maana yuko anapiga kelele nyuma yetu. Yesu alipomuona ana imani yule mama akamwambia, na iwe kwako kama utakavyo, maana imani yako ni kubwa. Hiyo ya kwanza. Lakini pia ukisoma katika Yohana, Bwana Yesu alipokutana na mwanamke Mkananayo kisimani, huyu ni mwanamke kutoka Kanaani, alipokutana na mwanamke Msamaria kutoka kisimani, katika kisima, mara Yesu akamwambia huyu mama ambaye ni Msamaria, mama, unipe maji ninywe. Yule mwanamke Msamaria akamwambia, Wayahudi hawachanganyiki na sisi, watu wa Torati hawachanganyiki na sisi. Bwana Yesu akamwambia, la ungejua anayekuomba na maji ya uzima, ungempa maji yako, maana atakapokupa maji yake ya uzima hutakufa kamwe. Yule mwanamke akamwambia, wazee wetu waliuabudu katika mlima huu, nao nanyi mtuambia huko Yerusalemu ndipo mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, amin amin nakwambia, saa ipo nayo sasa yaja, ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala huko Yerusalemu. Bwana Yesu Alikwenda kumnyima mwanamke alinyimwa na mwanamke maji kwa sababu tu alikuwa yeye ni Msamaria. Kwa hiyo Wasamali, watu wa Musa Samiri, watu waliokuwa wakifuata dini ya Kijudism, hawa walikuwa hawaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, na imani yao ilikuwa inaongozwa na watu wanaitwa Masadukayo. Hawa ndiyo dini ya Kijudism, hii ndiyo dini ya Mayahudi wa leo. Mayahudi ambao leo wanaamini, hawaamini Biblia kwanza, yani hiyo Biblia unayoiamini wewe, wao hawaiamini. Hawaiamini Qur'ani, yani hiyo Qur'ani wanayoamini Waislamu hawaiamini. Wana vitabu vyao vya Kiyahudi na wanaamini Yesu mtoto wa zinaa. Hilo kundi wanaamini Yesu mtoto wa zinaa. Na ndiyo maana mwaka jana 2022 bunge la Israeli lilitunga sheria, mtu yeyote katika himaya ya Israeli akitamka neno Yesu anakwenda jela miaka 3 kwa sababu amekosea nchi ya Israeli. Wao wanaamini Yesu ni mtoto wa zinaa. Bunge la Israeli limetunga sheria hiyo. Kwa hiyo wewe Mkristo unaowashabikia Wayahudi ukidhani ni wenzako, Miyahudi hii ni mikafiri iliyopitiliza. Unatakiwa ujue hilo. Hawaamini hata huo uwepo wa Yesu, wala Yesu wenyewe anaamini kwanza mtoto wa zinaa alikuwa muhuni wa mtaani. Hiyo ndo akili ya Masadukayo, ndio akili ya Mayahudi waliopo leo, ndio akili ya kina Benjamin Netanyahu. Unatakiwa ujue hilo, mpenzi mtazamaji wangu. Baada ya maelezo haya, nirudi sasa kueleza kwamba Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipewa amri 10 katika mlima Sinai, na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliteremka hapa akasali rakaa 2. Aliposali rakaa 2 hapa akaambiwa, hapa ndio kaka yako Musa alipewa kitabu cha Torati. Nabii Musa alayhi salatu wasalam Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza safari. Baada ya hapo akashuka katika mji unaitwa Baitulahamu. Bethlehem au Baitulaham au Bethlehem. Huu ni mji uliopo katika nchi ya Israeli. Ni mji ambao uko kilomita chache sana katika mji wa Yerusalemu. Kutoka ukingo wa mji wa Yerusalemu kuelekea katika mji wa Bethlehem ni umbali wa kilomita 8.5, ambaye ni sawa na maili 5 hivi. Kwa hiyo Bwana Yesu kutoka pale Masjid al-Aqsa ambako mama yake alikuwa anaishi, taenda kueleza mbele, mpaka pale alipokwenda kumzalia ulikuwa ni umbali wa kilomita 8. Kilomita 8.5 ambazo ni sawa na kama maili 5. Qur'ani inaeleza kisa hiki katika sura ya 19, Surati Maryam. Huu mji wa Yerusalemu una historia, mji wa Bethlehem una historia kubwa sana. Na kutoka Sinai mpaka katika mji wa Bethlehem kuna umbali wa kilomita 371. Kwa hiyo mtume akaruka tena pale Sinai akaenda kushuka Bethlehem ambako umbali wake ni kilomita 371. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposhuka katika mji wa Bethlehem akitokea Sinai ambayo ni umbali wa kilomita 371, alipofika katika mji wa Bethlehem wakashuka na Jibrili tena na mnyama Buraku, mtume akasali rakaa 2 hapo. Alipomaliza kusali rakaa 2, Jibrili akamuuliza mtume, unajua hapa uliposali ni wapi? Mtume sasa akasema sipajui. Akamwambia hapa ndipo alipozaliwa kaka yako Isa. Yesu amezaliwa hapa katika mji wa Jerusalem, Bethlehem. Kwa hiyo Nabii Isa alayhi salamu au Yesu amezaliwa katika mji wa Bethlehem. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 19 kuanzia aya ya 19 inaeleza kisa cha Bibi Mariam mama yake Bwana Yesu. Kuna historia pana sana, naomba unisikilize vizuri. Na Qur'ani ndiyo kitabu kimemueleza Isa vizuri kuliko kitabu chochote. Na katika safari ya Isra na Miraj ndiyo safari pekee mtume alishuka mahala alipozaliwa Yesu. Na Uislamu ndiyo dini inamjua Yesu, maisha yake na historia yake na mama yake vizuri kuliko dini yoyote. Mpenzi mtazamaji, usifanye ushabiki katika mambo ya imani. Usifanye ushabiki katika mambo yanayoigharimu roho yako. Yuko Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kuiadhibu roho na mwili kwa pamoja kisha akavitia katika jehanamu. Nabii Isa alayhi salatu wasalam alizaliwa katika mji wa Bethlehem au Baitulahamu. Kwa nini umeitwa Bethlehem? Kwa nini umeitwa Baitulahamu? Baitulahamu maana yake fuko la uzazi. Umeitwa Baitulaham kwa sababu Muhammad alipotoka Isa, Yesu alipozaliwa alitoka na fuko lote la uzazi. Mama Mariam alimzaa mtoto wake hapa, akatoka fuko lote la uzazi. Maanake Yesu hakuwa na mdogo wake. Historia zinazosema kwenye Biblia Yesu alikuwa na mdogo wake ni historia za kunjunga, hazina ushahidi. Ushahidi wa kisayansi hazina. Ni fikra ya kutaka kumuonyesha kwamba Mariamu alizini na Yusufu, kwa sababu Qur'ani inaonyesha kwamba, kwa sababu Biblia inaonyesha kwamba kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, lakini haionyeshi kwenye Biblia lini Mariamu alifunga ndoa na Yusufu. Haya ni mashaka. Haya ni mashaka kabisa. Haya ni mashaka kabisa. Ukisoma Luka 1:26, sikiliza vizuri aya hiyo. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Nazareti jina lake Galilaya, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usihofu, umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Hiyo ni 1:26 30 na kuendelea. Lakini ukisoma katika Mathayo 1:2-6, uzao wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Zile koo ukizitazama mwisho anatajwa Yesu, yani anatajwa Yusufu mwana anayetoka katika taifa la Daudi. Yusufu ambaye alionekana ndiyo mchumba wa Mariamu, ambao ukisoma kule 1:26 utaona kwamba kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani kumbe Mariamu alikuwa na mchumba anaitwa Yusufu. Biblia ndio inavyofunzwa. Lakini aya zote hizi haionyeshi Yusufu alimuoa wapi. Mchumba, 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 mwisho akaandamana na Mariamu mkewe ambaye ana mimba. Alimuoa saa ngapi? Na wanasafiri akiwa ni mchumba wake, naye aliazimia kumwacha kwa siri baada ya kuwa anamuona ana mimba. Alimuoa saa ngapi? Haionyeshi. Sa Biblia inataka kuonyesha kwamba Yesu ni mtoto wa zinaa, Yesu ni mtoto wa hovyo, kama ambavyo Wayahudi wanaamini hivyo. Qur'ani inakataa hilo. Qur'ani inasema mimba ya Mariamu iliingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 19, 19, 23 Qur'ani inaonyesha iliingia kwa mimba hii, iliingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Bwana Yesu mimba yake iliingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mariamu historia yake inaonyesha alilelewa na mzee Zakaria, baba wa Nabii Yahaya au Nabii Yohana. Kwa wale wasiofahamu, Yohana na Yesu wanaitana mtu na mjomba wake. Kwa nini? Kwa sababu Mariamu mama yake mzazi Mariamu, bibi wa Yesu mzaa mama yake, bibi wa Yesu mzaa mama yake, pamoja na ambaye ni Bi Ana binti Fahuzi, pamoja na mke wa Nabii Zakaria, mama wa Yohana Mbatizaji, wanaitana mtu na dada yake. Ndiyo kusema Mariamu mama yake Yesu anamuita mke wa mzee Zakaria mdogo wake. Mke wa Nabii Zakaria anamuita mama wa Mariamu, mke wa mzee Imrani, kuwa ni dada yake. Kwa hiyo Mariamu alimuita mama yake mdogo huyu aliyekuwa akiitwa mke wa Nabii Zakaria.